Tatizo lingine linatokea, kuna tatizo lingine linatokea sana katika sala, na hasa mtu anayechelewa. Mtu anayechelewa kwa kutamani kuwahi sala ya jamaa, imamu yule karukuu ataniacha, basi anakuja huku ananuia kabisa huku kusali fardha zuhur, Allahu akbar, Allahu akbar. Utaratibu wa sala hauko hivyo. Sala inatakiwa kwanza usimame, kisha ulete nia, sio ulete nia kisha usimame.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupa tena fursa ya kukutana katika darsa yetu mara baada ya kukamilisha ibada ya salatul asr. Tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Neema hii tuliyoipata hasa kwa kuswali katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo tunatarajia kwamba malipo yake kama ambavyo alivyosema Rasulullah kwamba tumepata ujira wa swala 1000 kinyume na walioswali msikiti huu, ukiacha wale walioswali Maka na wale walioswali Baitul Maqdis. Karibuni tena katika darasa yetu ambapo huwa tunazungumza mambo mbalimbali. Kwa mtiririko ambao tunaendelea nao, imeonekana kuna umuhimu tena wa kuendelea kuzungumza ibada ya swala ambayo ndiyo iliyotuleta katika mji huu. Kikubwa zaidi ni kuswali katika msikiti huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ili ule ujira upatikane kwa wakati wake, upatikane sahihi kabisa, basi lazima tuweze kujua nini swala, yapi yaliyomo katika swala na mengineyo ambayo yanabatilisha swala. Mengi tulizungumza baada ya salatu subuhi katika darasa letu lililopita. Namrudisha tena kiririni Al-Allama Sheikh Musa Kundecha, amiri wa Tauhid Development Network, ili azungumze nanyi, faida kubwa itapatikana ndani yake. Sheikh Musa Kundecha, faliyatafadhali katika kiriri kikubwa, kiriri cha nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo utatueleza mengi yanayohusiana na ibada ya swala. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu ala al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Ungekalia maeneo yale ili wa huku tukuone wa huku.
Aya inshallah. Na swala zima la sala, na tukasema katika maana sala ni dua. Sala ni dua kwa sehemu moja. Kwa hivyo mtu anapoingia katika sala maana yake ameingia katika dua. Lakini ni ibada inayoanzwa kwa takbira na kumalizika kwa salamu. Tulisema sala inapatikana katika sura mbili kubwa. Ziko sala za faradhi na ziko sala za sunna. Tukasema sala za faradhi unaweza kuzigawa katika maeneo mawili au matatu. Eneo la kwanza tunaweza kusema ni fardhi aini na fardhi kifaya. Kwa maana fardhi aini ni lazima inayomhusu kila mtu, na kuna lazima inayohusu utekelezaji wa watu maalum au wa watu wachache. Lakini pia tuna sala za fardhi katika anuwai ya nadhiri. Nadhiri yoyote ya sala iliyowekwa, wakati wa kutimia nadhiri hiyo, sala hiyo inageuka kuwa ni sala ya fardhi. Si sala ya fardhi kwa sababu ya wakati, ni sala ya fardhi kwa sababu ya nadhiri, na inawezekana ikawa ni kafara. Na alhamdulillah rabbil alamin, tukasema sala za sunna zipo nyingi, zikiwemo sala za kablia na baadia, sala za tahajudi na tasbihi, sala za tahiyatul masjidi, sala za rak'atai tawafi, rakaa mbili za tawafu, na sunna za namna mbalimbali. Leo nitaje jambo moja la ziada. Sala katika kupata fadhila, nisitizame huko. Kwa hivyo nitizame huko Haya. Sala katika namna ya kupata fardhi kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema as-salatu al-jamaa afdalu min salati alfardhi bi 27 daraja. Sala ya jamaa inazidi fadhila zake kuliko sala anayosali mtu mmoja peke yake kwa zaidi ya daraja 27. Ufadhila huu unatokana na mtu kusali sala ya jamaa katika namna inayokubalika. Sasa utapata fadhila hizo za daraja 27 kuliko mtu anayesali peke yake. Jamaa inaanzwa hatua ya kwanza na watu wawili, kwa maana ya imamu na maamuma. Katika lugha ya Kiswahili, mtu wa mbele na mtu wa nyuma. Wakiweza kusali watu wawili hao, jamaa inapatikana. Lakini ili iwe jamaa, lazima iwafikiane nidhamu kati yao wawili wanaosali. Nidhamu hii inaweza kumfanya anayesali jamaa asipate jamaa. Kwa mfano, imamu kasema Allahu Akbar ama amerukuu, wewe ukahisi hujamaliza alhamdu uliyoanza kusoma au hujamaliza sura uliyoanza kuisoma. Kwa hivyo ukaona ngoja ukamilishe alhamdu yako, ngoja ukamilishe sura yako. Imamu akasema sami Allahu liman hamida. Hapa unaanza kukosa fadhila za jamaa. Kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad, innama ju'ila al-imamu liyutaa, imamu amefanywa kuwa kiongozi ili atiiwe. Fa idha kabbara fakabbiru, atakaposema Allahu Akbar na nyinyi semeni Allahu Akbar. Hata kama ulikuwa unasoma alhamdu umefika Maliki yaumidini, acha hapo hapo. Madhali imamu kasema Allahu Akbar, acha hapo hapo, fanya Allahu Akbar, mfate imamu. Akishasema sami Allahu liman hamida, usijifanye wewe una dua nyingi sana ukabaki wewe unaendelea na dua. Kule ni kukosa nidhamu katika sala, na hii hufanywa na watu wengi sana, hasa katika sijida. Watu huingia katika sijida wakiamini kwamba katika sijida ni mahali ambapo mtu anakuwa karibu ya Mwenyezi Mungu zaidi. Kwa hivyo hukaa pale akaomba dua nyingi sana. Hata kama imamu kasema Allahu Akbar, yeye hubaki anaomba dua. Katika nidhamu ya sala, huyu ni mtu mjeuri. Imamu amesema Allahu Akbar, kagoma. Inatakiwa fa idha kabbara fakabiru, atakaposema imamu Allahu Akbar na nyinyi semeni Allahu Akbar, wakati huo huo na ninyi nyanyukeni. Ili kupatikana fadhila za jamaa, ni lazima ipatikane nidhamu kati ya imamu na maamuma. Nidhamu kati ya imamu na maamuma ni pale maamuma anapomfuata imamu kila baada ya hatua kulifanya, isipokuwa jambo la makosa peke yake. Jambo la makosa maamuma hatakiwi kumfuata imamu, lakini jambo lililo sawa lazima amfuate. Miongoni mwa mambo yaliyo sawa, ingawa kwa sura yanaonekana ni makosa, ni imamu kutokaa katika atahiyatu ya mwanzo, kama ni sala ya dhuhuri au sala ya alasiri au sala ya magharibi au sala ya isha, sala ambazo zina tahiyatu mbili. Inawezekana imamu akasahau kukaa atahiyatu ya mwanzo, akainuka akasimama moja kwa moja, kwa sababu alichokiinukia kimo katika sala. Kuacha kuifuata sala, kumfuata imamu kwa kubakia unasoma tahiyatu, umekosa nidhamu na unakosa fadhila za jamaa. Kwa hivyo hilo ni jambo la muhimu la kuzingatia. Jambo lingine linalosaidia sana kuleta nidhamu ya sala ya jamaa ili ikubalike ni mahali ambapo maamuma anatakiwa awe na imamu, kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha ataitumus salata fatuna tamshun wala tatuna tas'aina fama adraktum fasallu wama fatakum fatimmu. Mnapoiendea sala, fala tatuna fatuna tamshuna, nendeni katika sala taratibu kwa nidhamu. Msende mbio kiasi kwamba umefika katika sala unahangaika kupumua pumzi ulizokuja nazo wakati unakimbia. Nendeni taratibu katika sala. Fama atakum fama, kile mtakachokuta, fama adraktum fasallu, mtakachokikuta pale salini. Kuna tabia ya watu wameingia katika sala, Akamkuta imamu yuko kwenye sijida. Sasa akaona ile rakaa imeshanipita. Kama ni mwanaume anaingiza mkono mfukoni, anatoa saa, anavaa. Kama mwanaume mwenye ndevu kama ustadhi zangu, anatoa kitana, anachana nywele, anamgoja imamu asimame. Ule ni ukosefu wa nidhamu. Maanake sio adabu kuwakuta watu wamesujudu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, we umekaa unavaa saa. We nani hasa mpaka unasimama watu wamemsujudia Mungu, we umekaa unavaa saa? Watu wanamsujudia Mungu, we unakunjua shati lako. Hapana. Fama adraktum fasallu. Ili upate fadhila ya jamaa, mahali unapoikuta sala popote pale, ingia hapo hapo. Ikiwa umewakuta kasimama imamu, ingia hapo hapo. Ukimkuta karukuu, ingia hapo hapo. Ukimkuta kasujudi, ingia hapo hapo. Hata ukimkuta katoka katika sijida ya kwanza, ingia hapo hapo. Hiyo ndiyo jamaa inavyotaka. Kwa sababu gani? Muhammadu Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, walladhina ma'ahu, na walio pamoja naye katika sura ya imani, ashiddau ala al-kufar, ni wakali kwa makafiri, ruhamau bainahum, wanahurumiana wao kwa wao. Tarahum, utawaona, rukaan, wanasujudi wakiwa pamoja, rukaan, wanarukuu wakiwa pamoja, sujadan, wanasujudi wakiwa pamoja, yabtaghuna min fadlillah, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu. Kwa maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haitakiwi kukuta kuna watu wamesujudi, kuna watu wengine wamesimama, eti hii rakaa nimeikosa. Hapana, nidhamu ya sala haitaki jambo hilo. Watu wakisujudi wanatakiwa wote wasujudi. Kile kilichokupita utakirejesha, muda wa kuwa kimekupita utakirejesha. Kipimo cha kupitwa na rakaa ni kuachwa na imamu katika rukuu. Akikuacha imamu katika rukuu, utalazimika kuingia katika hiyo sala, lakini rakaa hiyo kwako haitahesabika. Wewe utalazimika uingie katika rakaa hiyo, lakini kwako haitahesabika. Unalazimika kwa sababu ndiyo utaratibu. Ameshatoka kwenye rukuu, wewe utalazimika kuingia, ndio utaratibu. Lakini sala hiyo, rakaa hiyo wewe hujaipata, kwa sababu rakaa moja inakamilishwa kwa kusimama, kurukuu, kuitadili, kusujudi mara mbili. Huku ndiko kunafanya rakaa moja. Likikupita moja kati ya mambo haya, hukusimama wala hukurukuu au hukuitadili, hukusujudi mara mbili, rakaa hiyo hujaipata. Kwa hivyo ukimkuta imamu amekwisha toka kwenye itidali, maana yake utapata nusu katika rakaa hiyo. Rakaa wewe hujaipata, lakini kwa utaratibu wa jamaa utalazimika kuingia, na hiyo rakaa itakuwa imekupita, na wewe utairejesha mwisho wa kumaliza sala yako, utairejesha ile rakaa mahali pake. Lakini ni marufuku, tena haitakiwi, na utakosa jamaa kama umefika msikitini ukamkuta imamu yuko katika sijda, ukabaki umesimama, ukamgoja kasimama, ukaingia. Wewe umeanza sala bila ya nidhamu. Kwanza hukumheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hukuheshimu ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia hukuheshimu uliowakuta wanafanya ibada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mambo ya msingi, naomba tuyazingatie sana, na hasa tunapokuja huku wakati fulani.